Mafunzo yetu yanalenga makundi matatu. Makundi haya ni makundi ya wakulima, makundi haya ni makundi ya wafanyabiashara ya viuatilifu pamoja na maafisa ugani. Maafisa ugani tunawajengea uwezo wa kuweza kuzifanya kazi zao za ugani, kuwaelekeza wakulima namna ya matumizi bora ya viuatilifu. Lakini wakulima wenyewe tunawafundisha na kuwaelekeza waweze kuvitambua viuatilifu ambavyo ni sahihi na vilivyosajiliwa, vile ambavyo vitaleta matokeo chanya. Lakini maafisa wafanyabiashara wa viuatilifu hapa, hili ndio lango kuu la kutolea viuatilifu. Hawa wasipokuwa na elimu sawasawa ya kuuza kusambaza viuatilifu vilivyo sahihi, wanaweza wakasambaza viuatilifu ambavyo havifai kabisa, kwa sababu nia yao ni kupata kipato, kwa maana ya kujipatia kipato hata na viuatilifu vile ambavyo si halali. Kwa hiyo hapa hawa ni lango kuu la kupeleka taarifa kwa wakulima na kupeleka viuatilifu. Kwa hiyo wakipeleka viuatilifu ambavyo havifai, maanake unaweza kuona uzalishaji wa mazao unakuwa ni hafifu, haviwezi kuleta matokeo chanya. Na wakulima tunafahamu mkoa wa Rukwa unazalisha sana kwa wingi mahindi, unazalisha mazao mengi. Kwa hiyo kama kwa mkoa huu ni muhimu kuwaelekeza wakulima, wafanyabiashara pamoja na maafisa ugani walioko huku ili waweze kutumia viuatilifu kwa usahihi, hatimaye kuweza kupata mazao yenye ubora na tija.
Lengo kubwa la kuja kufanya majaribio mashambani ni ili kufundisha hawa wafanyabiashara pamoja na maafisa kilimo na wakulima wenyewe namna iliyo bora ya mbinu na kanuni bora za matumizi ya viuatilifu na namna ya kunyunyiza kwa usahihi, kwa sababu tumegundua ya kwamba wakulima wengi na watumiaji wa viuatilifu wanatumia viuatilifu kwa makosa. Wanaamini kwamba viuatilifu ukinyunyiza kwa namna yoyote vile vitaleta matokeo yaliyokusudiwa. Kumbe ukikosea kunyunyiza viuatilifu hutapata matokeo yaliyokusudiwa hata kama kiuatilifu kile kimethibitishwa ubora wake. Tumekuja hapa pia kwa ajili ya kuonyesha kwa vitendo namna inayotakiwa ya kunyunyiza ili kupunguzia mkulima pia gharama na hasara anazozipata kwa kutumia kiuatilifu kiasi kikubwa katika eneo dogo, na matokeo yake pamoja na hasara anayoipata kutumia fedha nyingi, lakini pia viuatilifu vile vinachafua mazingira, pia vinachafua mazao ambayo atayavuna. Kwa namna ambayo wananyunyiza wao wakulima viuatilifu vile, pia hata ukivuna yale mazao vinabaki ndani ya mazao yanayovunwa, na hata mazao yale yakichakatwa ndani yake tukipima tunakuta masalia ya viuatilifu. Kwa muktadha huo, mazao hayo kama ndio mtindo utakaoendelea katika nchi yetu na malengo ya serikali tulionayo ya kuwa na Tanzania ya viwanda, na kwamba tunatarajia kwamba asilimia zaidi ya 80 ya mazao ya kilimo tuyachakate hapa hapa nchini, tutachakata mazao ambayo yana masalia ya viuatilifu, na kwa matokeo yake bidhaa zitakazozalishwa zitakuwa hazina ubora unaokidhi viwango vya usalama wa afya binadamu katika masoko ya hapa nchini na masoko ya nje ya nchi yetu. Kwa hiyo tuko hapa ili kulirekebisha hilo. Kwa muda ujao, baada ya mwaka mmoja au miwili, tunaamini kwamba tutaanza kuwa na wakulima ambao wanazingatia kanuni bora za matumizi ya viuatilifu na matumizi ya vinyunyizi. Vinyunyizi ni pampu zile za kunyunyiza ambazo wakulima wanazitumia, na matumizi yake sahihi yatasababisha ubora wa mazao yetu, kwa sababu hatutakuwa na mazao ambayo yamekosewa. Lakini pia tunakusudia kwamba kwa mafunzo haya matumizi sahihi yatasababisha udhibiti ulio sahihi wa visumbufu, na kwa hiyo tutaongeza tija ya mkulima na uzalishaji utaongezeka, na kwa hiyo tunaamini tutachangia ukuaji wa uchumi wetu.
Lengo kuu limekuwa kwa upande wa visumbufu, tumeshughulikia mazao yale, kwanza ufahamu wa jumla wa visumbufu na makundi yake kwa ujumla wake ambako viuatilifu vinatumika kwa wingi. Lakini kwa upande wa visumbufu kama wadudu waharibifu wa mazao, tumekuja kufafanua zaidi utambuzi wa viwavijeshi vamizi ambavyo sasa hivi ni tatizo mtambuka kwa wakulima wa mahindi na nafaka zingine. Lakini pia kuna tatizo lingine la mdudu anayeitwa mdudu vamizi wa nyanya na mazao ya mboga mboga anayeitwa Tuta absoluta, lakini wanajina wakulima wamemuita jina la kantangaze. Ni tatizo kubwa kwa wakulima wa nyanya. Tumekuja hapa ili kutoa Elimu ya jinsi ya kumtambua na jinsi ya kumdhibiti na viuatilifu sahihi vya kuweza kutumia, lakini pia wakati sahihi wa kuweza kutumia viuatilifu ili kumwangamiza kidudu vamizi huyu kwenye mazao, ukilinganisha na ukizingatia ukuaji wa umea, kwamba kuna wakati unapoona dalili fulani ni za mwanzo utumie viuatilifu gani, halafu nani inavyofika hatua ya pili utumie viuatilifu gani, na hatua ya mwisho kama umeshambuliwa sana uweze kujua ni viuatilifu gani uweze kutumia. Kwa upande wa magonjwa kumekuwa na tatizo kwa wakulima. Moja, wengi wanakuwa hawawezi kutofautisha kati ya tatizo walilolikuta kwenye mashamba yao kama ni wadudu waharibifu au ni magonjwa. Kwa hiyo tumekuja kwanza kufafanua tofauti kati ya uvamizi, kati ya uharibifu uliotokea kwenye mimea uliotokana na magonjwa na ule uliotokana na wadudu waharibifu. Lakini pia kwenye magonjwa, kwa kuwa tunatambua magonjwa kwa kutumia dalili na alama za ugonjwa, tumekuja hapa kufafanua mkulima aweze kujua tofauti kati ya dalili ya ugonjwa na alama za ugonjwa, ili hata anapokuja kuwasiliana na mtaalamu wa kilimo au afisa ugani au mtafiti aweze kutoa taarifa sahihi kwamba alichokiona shambani kwake ni dalili au ni alama za ugonjwa, na hivyo anaweza kusaidika kirahisi. Kwa hiyo kwa ujumla wake, kwa uwepo wetu katika mafunzo haya kunamsaidia mkulima kudhibiti visumbufu sahihi kwa kutumia viuatilifu sahihi na namna sahihi ya kutumia viuatilifu katika kudhibiti magonjwa na matatizo anayoyaona kwenye mazao yake.
Nimefurahi kuyapata mafunzo haya na jinsi ya kujua jinsi ya kutumia viuatilifu hivi. Maana jinsi tulivyokuwa tukifanya tukienenda katika biashara, tulikuwa tujui matumizi ya viuatilifu hivi na madhara yake na faida yake. Kwa wingi sana inawezekana kwamba tumekuwa tumeshaathirika na viuatilifu hivi. Lakini nashukuru baada ya mafunzo haya nimepata kujifunza jinsi ya kujikinga na kujilinda. Na jinsi nilivyokuwa katika viuatilifu hivi, ni jinsi gani nitakavyoweza kujilinda katika viuatilifu hivi, hata kwa habari ya kula vyakula, kunywa. Alafu kikubwa sana nimejifunza kumbe ninapokuwa katika viuatilifu hivi nisichanganye na vyakula. Mara nyingi tulikuwa tunakula vyakula humo katika maduka ya viuatilifu hivyo hivyo tunakula. Tulikuwa tukila sumu, lakini hatukujua na jinsi gani tunaweza kujikinga na vitu kama hivi. Lakini baada ya mafunzo haya nashukuru nimejifunza kwamba nitaweza kujilinda, kuilinda afya yangu, kujikinga hata mimi mwenyewe, hata kumwelimisha mteja mwingine anayekuja mbele dukani, hata mwingine nikimkuta kwamba huku kule kwamba amekosea, nitaweza kumwelimisha kwamba ni jinsi gani aweze kuishi katika viuatilifu hivi kwa kuzingatia masharti.
Mafunzo haya kwa sababu tulikuwa tunalima tu ili mradi, lakini nilivyopata haya mafunzo kwa kweli kuna kitu nimekipata, ndio ninachokishukuru. Kwa sababu tulikuwa tunalima tu mazao, unaweza kulima hata eka mbili moja ukatoa yale mazao ambayo hayana tija, lakini kwa mafunzo tulivyojifundisha ni dhahiri kwamba naenda kupiga hatua. Ndio kitu ambacho mimi nimejifunza hapa. Kwa kweli nawashukuru sana TPRI kutufundisha kuhusu viuatilifu, jinsi ya utumiaji. Hizi pambu nimezielewa vizuri. Sisi wenyewe kama wakulima hususan tulikuwa hatutumii ipasavyo. Kwa hiyo alivyotuelekeza ndivyo tunavyoenda kufanyia kazi. Tulikuwa tunatumia tofauti kabisa.
Vile vile tumefundishwa mambo mbalimbali, kwa sababu kutumia viuatilifu ni gharama. Tumefundishwa na wakati gani ambao unafaa kwa ajili ya kutumia hivyo viuatilifu kwa usahihi kabisa kwa ajili ya kumpunguzia mkulima gharama katika uzalishaji. Vile vile kuepusha kutumia vile viuatilifu katika kiwango kikubwa, kwa sababu tunapokuwa tunazalisha mazao yetu yanatakiwa ya wini katika masoko mbalimbali ya kimataifa, na katika masoko ya kimataifa kuna ile wanaita residual limit, na ile sumu ambayo iko kwenye yale mazao yetu. Kwa hiyo tumefundishwa namna ya kutumia vile viwango sahihi kwa lengo la kuepusha uharibifu wa mazingira, vile vile kuwa na zile bidhaa ambazo zina viwango ambazo zinakidhi viwango vya kimataifa, tuweze kupata soko la kimataifa, kwa sababu imeonekana kwamba tunapokuwa tunazalisha bila kuzingatia hivyo vigezo, tunaweza tukazalisha yale mazao ambayo kwa kweli ukipeleka katika masoko labda ya nje, kabla Ulaya kule au Amerika, China, nakuta kule soko linafanya nini? Soko linakosekana kwa sababu ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunashukuru tumefaidi sana. Vile vile wafanyabiashara wetu nao wameelekezwa namna ya kuandaa vile viuatilifu, kwa sababu unaweza kuta una kiuatilifu chenye kiambato cha aina moja ambao mkulima mmoja anacho, unakuta duka zima limejaa kiuatilifu cha aina moja, kiambato cha aina moja, ambao inakuwa sio msaada sana kwa ajili ya wakulima wetu.